Shule ya sekondari Sengerema ni miongoni mwa shule za sekondari kongwe hapa nchini. Shule hii inachukua wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita kutoka nchi nzima. Mheshimiwa Spika, serikali inapanga kuongeza nafasi kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita kutokana na wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne kuongezeka sana. Mpango wa kuifanya shule ya sekondari Sengerema kuwa chuo cha madini na uvuvi hauwezekani kutokana na uhitaji wa shule hii, kwani kubadili matumizi ya shule hii kutaongeza uhaba wa nafasi za wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI haijashirikishwa kwa namna yoyote kuhusu kubadili matumizi ya shule ya sekondari Sengerema. Hivyo tunaomba wenzetu wa Wizara ya Madini kuja mezani na kujadiliana juu ya jambo hili, hasa ikizingatiwa kuwa kwa sasa tuna uhitaji mkubwa wa shule za kidato cha tano na sita. Aidha, tunaomba kuwashauri Wizara ya Madini kutafuta eneo na fedha kwa ajili ya kujenga chuo kitakachojihusisha na kada ya madini kuliko kubadili matumizi ya sekondari hii.
Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru majibu mazuri ya serikali, lakini niombe tu kwa kuwa maeneo ya kanda ya Ziwa yamezungukwa na madini ya kila aina, je, hamuoni haja ya kujenga chuo cha madini katika wilaya ya Sengerema ili kuwapatia wananchi wetu wapate ujuzi lakini waweze kuchimba kitaalamu? Swali la pili, kwa kuwa sasa uvuvi umekuwa ni wa kisasa, je, hamuoni haja ya kujenga chuo cha uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ili wavuvi wetu waweze kuvua kitaalamu, tuendane na kasi ya Uganda na nchi nyingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, una hiari ya kujibu maswali hayo kama itakuwa kwenye sekta yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umesema hapa, haya ni masuala ambayo ni yako chini ya Wizara ya Madini. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Madini, na la pili swali lake ni la Wizara ya Uvuvi kuona mipango walionayo juu ya kuweka vyuo hivi katika kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Furaha Matondo, unaweza kuleta kama maswali ya msingi alafu yakawekewa utaratibu mzuri hayo maswali yako.